Bana, mambo ni mazito kweli kweli yanayoendelea pia. Mambo ni mazito mno mwanamichezo mwenzetu, lakini na sisi pia ni jukumu letu namba moja kukupa taarifa zote. Sisi kama wanahabari hatuchagui taarifa, lakini tu ni kuitazama hiyo taarifa inakuja kwa muongo gani, ni taarifa kama ya tetesi, ni taarifa rasmi ama ni taarifa aina gani? Sasa bwana, kuna taarifa ambazo zinazungumzwa. Hii imekuja kwa muundo wa kama tetesi hivi, lakini inasemekana ndani yake ina ukweli kuhusiana na klabu ya JKT na Jemedari mwana wa Saidi, mwamba kweli kweli huyu Jemedari Kazumari, mwamba huyu, chuma.
Chuma.
Bana, jamaa anasumbua huyu mtu huyu, akizungumza lazima watu wengine wanune.
Hatari. Ana baya.
Sasa kuna taarifa yake na yeye huenda na yeye itafanya anune.
Taarifa yake. Baada ya kuwanunisha watu
Wewe si unanunisha watu, sasa na watu wanakupa taarifa ambazo zinafanya wewe ufanyeje?
unune waoga hao.
Bana, taarifa rasmi au taarifa ya tetesi, tuseme taarifa rasmi au taarifa ya tetesi zilizovuja.
Zilizovuja.
Kwa hiyo haiko kwenye urasmi, ni taarifa zilizovuja ama
Zilizovuja. Au tuitoe kwenye taarifa tuweke zilizovuja.
zilizovuja. Tunaanzia hapo hapo, zilizovuja.
Zilizovuja tusifungwe.
Sawa. Mambo hatari.
Mambo hatari.
Bwana mwanamichezo mwenzetu, ziko taarifa ambazo zimevuja hapa na zimetufikia mezani kwetu. Bodi ya Ligi Kuu yaitaka JKT kumuondoa Jemedari Saidi kwenye uongozi wa klabu yao. Kichwa cha habari kimeeleweka, nirudie.
Kichwa cha habari kirudie kwa herufi kubwa.
Nisikilize.
Ndio.
Bodi ya Ligi Kuu yaitaka JKT Tanzania kumuondoa Jemedari Saidi kwenye uongozi wa klabu yao.
Ndio.
Tetesi za ndani zilizotufikia hivi punde, Yusuf Katalambula,
Ndio.
zinatutaarifu kuwa bodi inayosimamia na kuendesha soka nchini Tanzania TPLB kuipa siku 21, yani wiki tatu, mtendaji wake aliyeko hivi sasa Bwana Jemedari Saidi kutokana na kukosa sifa stahiki za kuendelea na wadhifa huo kwa sasa ndani ya klabu hiyo ya JKT Tanzania.
Ndio. Okay.
Taarifa hii bwana inaendelea kwa kusema tetesi zinaeleza kuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea mkurugenzi mtendaji huyo wa sasa kukosa sifa ni kutokana na kauli yake ama chapisho lake alilowahi kulitoa kuwa, nisikilize kwa makini, hiki ndio kiini cha taarifa, na wewe nataka unijibu vizuri kutokana na kiini cha nini cha taarifa.
Ndio. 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 Na kusikiliza vizuri hapo. Cha taarifa. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Jemedari ananukuliwa, alishawahi kuandika kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram.
Ndio. Instagram Bin Kazumari.
Bin Kazumari ameandika hivi: ni rahisi kupata uraia kuliko kupata kitambulisho cha NIDA.
Ndio.
Ni rahisi kupata uraia kuliko kupata kitambulisho cha NIDA. Kauli ambayo imeonekana kunadis, kukebei mamlaka za serikali. Hivyo JKT wametakiwa kumtengua mkurugenzi mtendaji wake huyo wa sasa na kumteua mwingine ndani ya muda walioelekezwa na TPLB.
Ubaya
Ubwela, udugu, acholile
Umara Kachola. Sio jambo zuri kuharibu ugali wa mtu.
na sio la kufurahia.
La kufurahia sio zuri, la kufurahia.
Hili sio zuri na wala sio la kufurahia.
Ndio.
Maoni yako. Mimi sitaki kuzungumza chochote, maliza kuzungumza, tufunge kipindi tuondoke. Nimesoma tu taarifa iliyotufikia.
Ndio.
Watu hapa nao na maoni yao, watashusha hapo chini kwenye comments zao.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Mimi sihusiki.
Nafikiri wapo watu ambao wapo nyuma wanahusika kwenye hili, ambao wanatamani Jemedari Saidi kuna kitu labda ambacho amekifanya hawaridhiki nacho.
Ndio. Sio dakta.
Mimi sidhani kama hiko ambacho amekisema ikawa itakuwa sababu kubwa yeye kumtoa kwenye nafasi yake ya CEO. Kuna vitu vingi sana vinaandikwa vya ovyo sana. Kuna vitu vingi sana vinaandikwa vya hatari sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kile ambacho amekizungumza ukiangalia Swala la kupata kitambulisho cha NIDA na swala la uraia.
Yes. Uraia.
Swala la uraia ni vitu ambavyo ni swala kubwa sana.
Very sure.
Kuna sheria nyingi sana kupata, sijui ukae kwa muda gani, usitoke nini na kadhalika. Kwa hiyo kufuatilia uraia lazima atakuchukua muda mwingi sana, lakini kwenye issue ya NIDA inakuwa ni haraka.
Yes.
Pengine labda mimi ninavyojua masuala ya serikali hawatakiwi kuingilia kwenye masuala mazima ya mpira wa miguu.
Yes. Ya mpira wa miguu.
Yes. Sasa kwenye nafasi ya CEO sijui kama itambuliki kwenye masuala mazima ya mpira wa miguu.
Ndio inatambulika.
Inatambulika, si ndio? Sasa nyinyi bodi ya ligi mnaitaka serikali iingilie masuala mazima ya mpira wa miguu.
No.
Mnajua kilichowakuta Kenya?
Taarifa iliyopo hapa ni kwamba yani bodi ya ligi imechukizwa na lile andiko, na ile andiko Katalambula, mimi bwana, mbona niforce nizungumze Katala?
Zungumza.
Hizi taarifa za Singida natoa chanzo. Walipowapa uraia wale wachezaji wake, sio waliwapa uraia.
Ndio. Ndio maana nakwambia kuna watu hapo nyuma.
Sasa walipowapa uraia, Jemedari ndio aliandika kwenye Instagram yake kwamba kwenye nchi kwa sasa hivi kupata uraia ni rahisi kuliko kitambulisho cha NIDA.
Ndio.
Sasa bodi ya ligi imeona sisi watu wa mpira tuko chini ya nchi. Nchi pia inafanyeje? Ina serikali ambayo inatuongoza. Huyu mwenzetu yupo kwenye mpira anaikashifu nini? Serikali.
Lakini yupo timu ya serikali.
Kwa hiyo inaonekana hii serikali inashindwa kufanya wajibu wake.
Ndio.
Sasa sisi watu wa mpira tuzungumze mpira, mbona tunazingilia mamlaka za serikali na serikali iko kwenye nchi na inafanya utulivu, na ndio maana mpira wetu unachezwa. Sasa huyu mwamba Jemedari kwa hiki alichokizungumza inaonekana hastahili kuwa kwenye familia ya mpira, bora apumzishwe.
Mi kuna
Watu wa mpira tusizungumze, na akitokea mwingine ataka Katalambula ukazungumza vitu vibaya kuhusu serikali, bodi ya ligi inaweza kusema bwana Data Sports tunaomba asizungumzie mpira Katalambula, kwa sababu Katalambula anaigusa serikali, sisi serikali hatutaki kuigusa.
Ndio.
Tuzungumze kuhusiana na nini? Mpira. Mumuondoe, tafuteni hosti mwingine na anaweza kuchambua mwingine, muendelee naye. Hiyo ndo hoja.
Waswahili wana kauli husema kwamba pilipili ya shamba sijui ya kuashia nini, sijui pilipili sio kuhusu ya kuashia nini, au mamlaka amezungumza chochote?
Pilipili usioila wewe ya kuashia nini? Mamlaka za serikali wamekaa kimya.
Wamekaa kimya muda gani tangu wazungumze?
Nafikiri mwezi sasa.
Hasa hao wahusika kama hajaona shida yoyote, nyie shida ya nini? Nyie inawawasha nini pilipili ya mjananili? Ndio maana nakwambia kwenye hili kuna watu wameumizwa. Na ndio maana hili limekuja baada ya kutokea hili sakata la Simba na Yanga. Kuna vitu ambavyo wameviongea Jemedari, kuna watu wamechukizwa, wameenda kuamsha vitu vingine. Mimi sioni, yani sioni hasa sababu ya kumfanya mtu atoke kwenye nafasi yake ya CEO.
Katalambula, wakati tunafanya kipindi cha Simba na Yanga ulisema mambo huwa yanafanywaga uchunguzi na wanaendelea kuyaangalia.
Ndio.
Huenda pia nayo bodi ya ligi kama taarifa inawahusu wao kweli kwa 100%, kwa sababu imekuja pia kama zilizovuja kama tetesi.
Ndio.
Kama ni kweli, labda na wao walikuwa kwenye uchunguzi kuangalia hii ni familia ya mpira, kwa nini mwenzetu wazungumzie mamlaka za juu?
Ile kauli.
Huyu hatufai.
Wewe ukitukana mimi nafanyaje uchunguzi?
Lazima ufanye uchunguzi. Ulitukana ukiwa umelewa, ulitukana ukiwa na akili zako timamu, na kwa nini utukane? Watu wanaangalia.
Kaka.
La, kuna muda, ngoja nikwambie,
Kuna watu hawamtaki Jemedari. Yaani kauli fupi, kuna watu hawamtaki Jemedari. Jemedari ana maadui wengi sana kwa sababu kanyoka.
kwa nini wasimtake Jemedari? Sawa.
Na sisi kwenye mambo yetu hatuwataki watu ambao Jemedari kanyoka. Kuna watu hawamtaki Jemedari, wanamuundia zengwe afanye nini? Achomoke. Yaani ndio ipo hivyo.
Wewe umejuaje kama Jemedari kanyoka Katalambula Yusufu?
Jemedari kanyoka, sinaona vitu ambavyo anazungumza.
Okay.
Jeme anazungumza vitu wewe mwenyewe unakaa ikichupa vipi?
Ndio maana anaitwa Jemedari.
Afu uzuri wa Jemedari, yaani Jemedari nafasi yake ni kubwa sana, pengine nitasahihishwa kama nitakosea, kuliko mtu yoyote labda katika soka letu, kwa kufanya kazi kwenye nafasi mbalimbali, sio kwenye ukubwa, kwa sababu kwenye ukubwa naweza kumtaja Rais Karia na kadhalika. Jemedari alikuwa mchezaji.
Ndio. Waambie watu walicheza timu gani?
Jemedari kacheza Lindi huko, sijui inaitwa Lindi nini sijui huko.
Mimi nilikuwa hata sijui kama nilikuwa nimezaliwa.
Kuna mtu mmoja bwana, sijajua alikuwa anamaanisha nini, aliniambia unajua sisi ukimwona ukimsikiliza Jemedari akiwa anaongea, yani kwa sababu amecheza mpira basi anazungumzia mpira, anajiona kama yuko juu ya mamlaka hivi.
Kacheza. Alafu sasa mbaya zaidi, Jemedari akizungumza mpira wala azungumzie tactics, sijui mpira umefanya nini. Yeye vile ambavyo yeye anawanyosha watu ambao wamepinda. Jemedari kacheza mpira, Jemedari kawa CEO wa Azam, Jemedari kafanya kazi kwenye bodi ya ligi sijui TFF, Jemedari mwandishi wa habari.
Kataa kafanya kazi Young Africans pia,
Kwa Jemedari kapita kwenye vitu vingi, meneja wa wachezaji.
meneja wa wachezaji, lakini ndio hivyo.
Yaani Jemedari ana kofia nyingi kuliko mtu yoyote katika soka letu la Tanzania.
Na Jemedari pia ndio huyu anataka anyolewe pia JKT.
Wanamtoa mtu chuma.
Bana, tusubiri kuona taarifa rasmi itakapokuja. Hizi ni tetesi, hizi ni zilizovuja na kutufikia, lakini hatuna hakika kwa 100% kama kweli bodi ya ligi wametoa hizi taarifa, lakini zilizotufikia zipo hivyo hivyo, na sisi tumezileta kwako kama tetesi. Unaweza pia ukadondosha comment yako ukatuambia ni kwa namna gani hili swala wewe umelipokea na nini hasa ambacho nakiona. Sisi ni familia ya mpira wa miguu bwana, chochote kile tunajaribu kushare, kiwe tetesi kiwe ni rasmi, tunazungumza alafu tutazame pia impact yake chanya na afi iko vipi, si ndio? Kwa sababu kuna nyakati pia tunaweza tukajadili watu wakaona kwamba hili jambo halifai ama linafaa.
Yes. Sahihi.
Umeelewa? Na kuna mambo mengine yanavujaga, watu wanatazama mtego. Je, wananchi watalipokeaje? Iko hivyo.
Kwamba wanategesha shoti. Ndi?
Inakuwaje?
Inakuwaje?
Watu watareact vipi? Alafu ndio kijaa.
Mmekuja? Mmekuja mmejaa. Ah.
Bana, baadaye.
Poa.
Haina noma mzee wangu.